Nashika kalamu na karatasi kukuandikia barua Alhaji Mzee AllyHassanMwinyi Nzasa. Ama kweli hukukaukiwa.
Maisha ni hadithi tu hapa ulimwenguni. Basi ndugu yangu, kuwa hadithi nzuri kwa hao watakaosimuliwa.
Nashika kalamu kukusimulia yaliyojiri mara baada ya kuondoka kwako. Ama kwa hakika umekwenda.
Kwa majonzi makubwa ninasikitika kutangaza kifo cha Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa AllyHassanMwinyi.
Mungu hutoa tunu kwa waja wake, ila wewe alikupendelea mno. Ulizaliwa Mkuranga, Pwani, Tanzania bara, na ukakulia huko Mangapwani, Unguja. Mzee Mwinyi, wewe ndiwe binadamu uliyebeba tafsiri halisi ya muungano wenyewe. Wapo waliosema mbara tu huyu, wakikumbuka uliofanya Zanzibar wanabaki kimya. Na wapo waliosema Mzanzibari tu huyu, wakikumbuka makubwa yako wanakaa kimya. Lakini nawakumbusha, wewe ni Mtanzania mwenye vinasaba kote kote kuliko yoyote aliyenyanyua mdomo. Tuyaache, umeenda. Mzee Mwinyi, watu husahau, lakini kama ulivyosema mwenyewe, maisha ni hadithi tamu, basi yanasimuliwa vyema. Kuondoka kwako kumefanya kila mtu arejee hadithi yako. Ama kwa hakika imejaa utamu. Katika uwanja wa Uhuru mwili wako umelala, mahali ulipokula kiapo mara mbili kutumikia nchi yako.
Mimi AllyHassanMwinyi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Safari hii watu wanalia. Jakaya anasimulia ulivyoasisi safari ya maisha yake.
Lakini kawaida naibu waziri ili silijui, maana sijawahi kufanya kazi kwenye serikali. Akanambia, you are young, bright, you will manage. Best of luck. Akasema kwa Kiingereza.
Kumbe Mzee Ruksa ulikuwa na msimamo mambo ya nchi yako. Kuna wakati uliwatia joto mawaziri wako.
Amevunja baraza la mawaziri mara mbili. Mara ya kwanza tumeitwa wote mawaziri, naibu mawaziri, tumekwenda pale kwenye baraza. Amekuja lakini hakuonyesha zile bashasha za kawaida. Shikamoo mzee, marahaba. Amesema nawashukuruni sana kwa mlivyonisaidia kwa miaka yote hii tuliokuwa pamoja, ila wenzangu naomba mwende mkajiuzuru.
Mzee Warioba naye hasahau mlivyochukua nchi pagumu na kumpa nafasi ya kuwa mtendaji wako, hasahau kamwe.
Alikuta nchi ina upungufu wa chakula na katika mazingira ambayo hatukuwa na rasilimali za kutosha. Mzee Mwinyi aliunda timu. Mimi nilikuwa ni mmojawapo katika timu hiyo kama msaidizi wake number 1.
Mzee Mwinyi, leo Zanzibar imeinama. Kuondoka kwako kumewauma wengi, lakini Abdullah mwanao amepata wakati mgumu mno. Wallahi katutoa machozi. Shukrani za familia kazisoma kwa tashwishwi kubwa.
Na najua ilikuwa inampa faraja sana. Mara ya mwisho alivyokuja alilia. Sijawahi kumuona.
Picha zinamuonesha Huseni aliyesoma somo la siasa kutoka kwako ameshindwa kuvumilia, machozi yanambubujika. Samia ameumia kuondoka kwako, japo amejikaza mno, lakini maneno yake yanaonyesha sasa maktaba yake imeungua.
Mtakubaliana nami kwamba maktaba yetu moja kubwa iliyosheheni hadithi nyingi na nzuri imeungua moto. Mzee Mwinyi alikuwa ni maktaba inayotembea na iliyosheheni vitabu vyenye mafunzo ya uadilifu, uzalendo, ustahamilivu, mageuzi, ujasiri, unyenyekevu na
GC.